Bora mtazamaji, hapa ni maeneo katikati jiji la Dar es Salaam Ushuani kabisa, na aliye mbele yetu ni kaka mkubwa Mikoi KISUGU, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, ambaye anakwenda kutupa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yamemea huko kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa inasemwa mnyama Simba ameandika barua kwa mamlaka za soka Tanzania kuomba mchezo wa dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya Yanga tarehe 16 basi usogezwe mbele, na inasemwa sababu zinasemwa kwamba Simba na mashindano ya kimataifa tarehe 20, hivyo anaona muda utakuwa umembana sana, tarehe 16 cheze mechi, 17 safiri, mambo kama hayo. Mikoi KISUGU, shabiki mwanachama klabu ya Simba, una maoni gani na unasema nini kwa klabu yako kuomba ngoma na Yanga isipigwe?
Kwanza niwapongeze management ya Simba kama ni kweli iko ambacho ulichokizungumza, sababu mimi naamini watu wa football wote wanaamini kwamba wanaiona ratiba ambayo tayari imeshatoka kwenye mpira wetu. Tarehe 16 tunahitajika kucheza ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba inahitajika kucheza Botswana na Gaborone ya Botswana.
Yes.
Kimsingi lazima tukubali kuna mambo muhimu ya msingi hapa. Kwanza kuna mechi ya kimataifa, maana yake unakwenda kuzungumzia Champions League, alafu kuna ngao. Siwezi kuthibitisha maelezo yako uliyoyatoa, lakini kwa sababu ya taaluma yangu niliokuwa nayo, wache niajibu maelezo yao japokuwa sijathibitisha. Leo isike kuna kitu kinaitwa jiografia. Simba unapomwambia acheze tarehe 16 saa 11 jioni, maana yake kitaaluma hiyo mechi inakwenda kuisha tarehe 17. Jiografia ya usafiri imekuwaje kutoka Tanzania kuelekea Gaborone Botswana? Na leo waandishi wa habari mmefanya uchunguzi, mmegundua kwamba je, kweli Simba anacheza Gaborone? Kwa sababu unapokwenda kuzungumzia Gaborone unakwenda kuzungumzia mji mkuu, mji ambao ile timu Gaborone Botswana au wekundu wa Botswana ndipo ambako wanakopatikana. Lakini kwa tafiti zangu na ufahamu wangu mimi kwa ufuatiliaji wa mpira, japokuwa si mkubwa sana, mara nyingi Gaborone pale Botswana huwa haichezi katika mji wa Botswana, kwa maana pale Gaborone mara nyingi inakuwa inahama, inatoka pale inakwenda kucheza mji mmoja unaoitwa Francistown. Kutoka mji wa Botswana mkuu kwenda mji wa pili kwa ukubwa Botswana wa Francis, maana yake kuna kilomita zaidi ya 800. Kwa hiyo endapo kama kweli viongozi wa Simba wameandika hiyo barua, binafsi ni wapongeze, japokuwa wenye maamuzi ni shirikisho la soka la mpira. Kuna muda wanasema sana na waomba sana waandishi tusaidie kidogo mpira wetu. Tunapozungumzia Champion League, timu inakwenda kwa sura mbili. Moja, timu inakwenda sura kama timu yake, lakini pili inakwenda sura kama taifa. Kwa hiyo tukishakwenda kugusa taifa isike, kuna muda mwingine tunahitaji tusimame kwa maslahi mapana ya taifa hili. Leo hii haya mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, tunapokwenda kuizungumzia Simba Sports ni moja ya timu ambayo iliyotoa mchango na msaada mkubwa. Leo hii katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, tunapeleka timu nne. Moja mchango wake Simba Sports tumechangia katika hilo. Kwa hiyo kama Simba wamekwenda kuandika hiyo barua, kama kweli Simba wamepeleka hilo ombi, panahitajika lazima tuangalie maslahi mapana ya taifa hili. Yako maneno mengi watu watasema, lakini lazima tukiri ratiba imekuwa ngangali. Leo hii tarehe 16, imagine tulete kawaida katika ndege si ya kukodi. Maana yake Simba Botswana anaingia tarehe 17 au 18. Unaweza kulazimika kuchukua ndege Tanzania ukaingia Ethiopia, Ethiopia ikawa transit.
Unaweza ukachukua ndege mpaka South Africa. South Africa ukahitaji kufanya transit. Isike tayari nikufundishe.
Mimi hao ni
No, ngoja Isike. Maana yake Isike.
inasema barua yenu mmeikimbia Yanga. Ingekuwa mnacheza na timu nyingine ya ligi kuu ngao ya jamii mngekimbia. Wapo wanaoamini kwamba kwa sababu mbele yenu ni ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Ingekuwa mnacheza labda na klabu nyingine, sasa kusema jina, yawezekana Simba watu wasingeandika barua. Hofu ya Simba pia ipo, kama mtararuliwa mara ya sita, hata kisaikolojia klabu itakuwa kwenye hali ngumu. Ndio maana Simba pia wameenda Cuba kaona hapa ni cha msingi to escape from Sobibo. Tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
Isike, ngao ya jamii tarehe 16 kwa mujibu wenye ngao yao.
Kwa maoni yako, Simba mpeka barua
Nisikilize. Official barua walioipeleka Simba ni amri, ni ombi.
ni ombi.
Unaposema kwamba ngao ya jamii haipo umepata wapi?
Nimekwambia kama ngao ya jamii haipo kuwepo.
Ngoja mwandishi. Ngoja nisikilize mwandishi. Unajua shida mwandishi.
Elewa kwanza, nisikilize.
Ngoja shida. Ali. Ngoja nikwambie.
Unatakiwa unisikilize.
Hapo unapozungumza jamii inakuona.
Nimesemaje? Mimi nimesemaje?
Isubiri vizuri. Jamii inafanyaje? Inakuona.
Nimesemaje?
Na hadhi yako, nisikilize vizuri. Hadhi yako. Sifikiri sistahili kuzungumza ambacho unafanyaje? Unachozungumza. Mimi nimesema kama ni kweli viongozi wa Simba wamepeleka maoni yao hayo na maombi yao, ninawapongeza kwa sababu wameona ratiba iko tight. Ndio ambapo mimi nimefanyaje? Nimezungumza. Wewe unasema ngao ya jamii, unasema haipo. Tulia basi.
Sijakwambia haipo. Hebu elewa, nimeona nikwambia unataka unisikilize. Kama tunaenda kucheza, tunaenda kufungua msimu bila kuwa na ngao ya jamii. Hebu nisikize swali langu. Kama tunaenda, sababu hii sio official, si ndio? Haijatoka jibu kamili. Kama tunaenda kufungua msimu bila ya kuwa na ngao ya jamii, unaona wapi mpira wetu?
Kwanza hakuna kanuni inayosema bila ya mechi ya ufunguzi wa ligi ligi haipo. Kwanza kanuni haipo. Kasome kanuni zote. Hakuna sehemu kanuni inaposema endapo mchezo wa ufunguzi usipokwenda kufanyika basi ligi haipo. Hiyo moja. Pili, wewe mwandishi nenda kasome historia, kwani hizi ngao za jamii zimeanza zina takriban miaka 15 iliyopita. Hapo mwanzo ligi ilikuwa haipo.
Lakini dunia inabadilika.
Ba tulia wewe. Tulia.
Dunia inabadilika.
Sawa.
Dunia inabadilika kwa sababu kisa askari zamani alikuwa anavaa pensi, safari hii tuseme sasa askari sababu anavaa suruali.
Sawa. Tulia basi. Oh. Leo mwandishi sukari imempanda.
Maana yake unataja vitu vya zamani, tunazungumza kale, tunazungumza specific.
Ali nasema hivi, hakuna kanuni inayosema, tulia basi kwanza.
Ngao ya jamii ni kanuni.
Nimesema hivi, sijakataa. Nimesema hivi, hakuna kanuni inayosema ikikoswa kucheza ngao ya jamii kwamba ligi itakuwa haipo au ipo hiyo kanuni.
Sijakwambia ligi kama haipo.
Nisikilize mimi majibu yangu.
Na sasa usiniulize ile.
Nisikilize mimi. Ali. Do.
Umeniuliza mimi.
Jamani niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri mnaoifanya.
Sijakwambia. Sasa Kisugu, sijakwambia kama ngao ya jamii ligi haipo. Nimesema ligi haipo Kisugu.
Kikubwa tarehe 31 tukutane katika ukumbi wa Superdome. Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi zetu kutoka kwa mzabuni hizo zilizovuja.
Zilizovuja. Kwa nini mmesogeza mbele siku wakati tukio la uzinduzi wa jezi lilikuwa ni leo?
Naam.
Mmeamua kusogeza siku mbele. Watu wanasema ni pressure baada ya jezi kuvuja, ndio maana mmepeka mpaka tarehe 31.
Mtanzania mwenye kujielewa asingeuliza swali, kwa sababu sisi tunaamini kuna tukio kubwa linafanyika leo kwenye nchi. Lakini kwa sababu wewe si Mtanzania, mimi naamini huwezi kujua kwamba kuna jambo kubwa linafanyaje linafanyika. Kwa ukubwa hili jambo ambalo linalofanyika, Simba tumeonelea si kimsingi wala si itifaki na sisi tufanye jambo letu aliyakuwa fanyaje. Ratiba yetu tuliipanga ghafla na wenzetu wakapanga. Wenzetu ni wakubwa zaidi kuliko sisi.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Nasema hivi, tunawaheshimu.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Sijajua, labda wewe niambie.
Ni usiku saa 1.
Ah, okay. Asante sana, niwashukuru.
Tarehe 28 ni kesho.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Jambo la nchi kwanza uelewe. Jambo la nchi ni kesho. Kisugu, jambo ngoja basi. Ngoja basi Kisugu turudi hapo. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28.
Nimesema hivi, jezi za Simba zinazinduliwa lini?
Tarehe 31.
Aniyetaka aje uwanja Superdome kuwa na 250,000. Asante sana.
Hivi kukuja kwa zile jezi Kisugu unazungumza.